Naam, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Naam, katika tambii yetu ya wiki iliyopita kwenye Bulughul Marami tulikuwa tukiangalia viapo na tukasema kwamba katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kiapo ni cha yule ambaye aliyeomba, aliyetaka kiapo, sio yule anayeapa. Yule anayeapa yeye ameambiwa hapa. Sasa yule anayesema hapa, huyu ndio mwenye kiapo. Alafu wewe unayeapa, maana yake unathibitisha na itathibitika kwako kutokana na kuapa kwako. Lao kiapo kingekuwa cha mwapaji, basi ungesema kiapo chenyewe kitategemea na nia ya mtu, lakini sasa hapo haiwi hivyo, inakuwa nia ya huyu aliyekutaka wewe uape ndio inayopokelewa katika kiapo. Kwa hiyo usije ukaapa ukajifanya wewe na hapa, lakini nia yangu naijua mwenyewe. Kisha hapa kiapo kimeenda hicho. Naam. Na katika hadithi an Ibn Umar radhiallahu anhuma qal kanat yaminu nabii sallallahu alaihi wasallam la wa muqallibil qulubi, la wa muqallibil qulubi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiapa wakati mwingine kusema hapana, na apa kwa yule mwenye kuzigeuza nyoyo. Kwa hiyo unaweza usiseme wallahi wala ukasema billahi wala watallahi, badala yake ukaapa kwa mtindo kama alivyosema mtu anaweza warabi sama, na apa kwa Mola wa mbingu, na apa kwa yule aliye anayechomoza analichomoza jua, yani viapo ambavyo havitoki katika kumwelekea Allah. Lakini viapo vingine vya kuapia vitu, na tukatoka katika mfano mtu akaapa kwa baba yake au kwa mama yake, viapo hivi vimekatazwa na sheria. Wani ibn Abdillahi al-Amru wan Abdillahi bin Amru au ibn Amri, na hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Abdullah bin Amr qal, amesema jaa arabiyun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja bedui kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, mal kabair, ni yepi madhambi makubwa? Fadhakara alhadith wa fihi alyaminu alghamus, akaitaja hadithi ilikuwa na mambo mengi, lakini moja katika hilo akataja kiapo cha uongo. Katika madhambi makubwa ni kiapo cha uongo, mtu kuapa kiapo cha uongo. Wa fihi qult, na ndani yake nikasema wamal yaminu lghamusu, na ni kipi hicho kiapo cha uongo? Qala allati yaqtati'u biha mala mri'in muslimin, ile ambayo mtu ananyakua au anajichukulia mali ya Muislamu, anaapa kisha anachukua mali ya Muislamu. Huwa fiha kadhibun, ambaye yeye ni muongo katika hicho kiapo chake. Lakini anasema wallahi wa billahi, kwa shamba la watu au kiwanja cha mtu au gari ya mtu au nguo ya mtu au hata pesa ya mtu, sema wallahi wa billahi, na hapa kwa nguvu kabisa, lakini ndani yake kumbe ni muongo. Ni katika madhambi makubwa, min alkabair, katika madhambi ambayo yamekuwa katika daraja ya alkabair. Wana Aisha radhiyallahu anha fi qawlihi ta'ala la yuakhidhukum Allahu billaghwi aymanikum fi aymanikum. Amesema Aisha katika hadithi pale Allah aliposema, Allah hawachukulieni katika viapo vyenu vya upuuzi, Hawaadhibuni nyinyi kwa viapo vyenu ambavyo vile ambavyo havikukusudiwa, yani viapo vya, yani mtu hakukusudia kuapa, mazungumzo tu mtu limemtoka wallahi vile lakini hakusudii kuapa. Qalat, akasema huwa qawlu rajul, huwa qawlu rajul. Lakini pia alifafanua ukielezea viapo hivi ambavyo vimeelezwa kwamba ni viapo visivyokusudiwa, akasema ni kama vile mtu kusema la wallahi, ndio kama hivyo La wallahi, hapana wallahi, hapana wallahi, lakini hakusudii kuapa, yani ndio mazungumzo yake yako hivyo. Wa bala wallahi, bala wallahi. Sasa maneno kama haya, hapana wallahi, ndio wallahi, ni mazungumzo ambayo mitaani tunayakuta. Nakuta watu wanazungumza sasa, wallahi napenda kula sana kitu fulani, yani wallahi napenda sana kula kitu fulani, lakini hajakusudia kuapa, ila ni mazungumzo yake yanapita hivyo. Allah anasema hachukuliwi hapo kama hivyo. Na hadithi ni marfuu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, imerufaisha, ni rawahu Abu Daud marfua. Na an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allaha, anasema inna lillahi 99 asma, hakika Allah ana majina 99. Man ahsaha dakhala aljanna, yule ambaye atayahifadhi ataingia peponi. Muttafaqun alayhi. Hadithi pokelewa na Bukhari na Muslim. Wasaka Tirmidhiyun wa Ibn Hibbani al-asmaa, na Tirmidhi na Ibn Hibban wameyataja majina haya.
Watahqiqu anna sardaha idraja, anasema idrajun min ba'dhi ruwat. Anasema wameyataja majina haya hawa Tirmidhi na Ibn Hibban, lakini tahakiki iliyofanywa ni kuwa majina hayo yametajwa na baadhi ya wapokezi na wala si Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna baadhi wapokezi wametaja hivyo. Na pia atakayehifadhi hapa pia kuna ufafanuzi umeelezwa na baadhi ya wanazuoni. Kuhifadhi kichwani tu, kuhifadhi maana kuhifadhi kwa maana kuhifadhi makusudio ya yale majina. Kuhifadhi majina kama jina, lakini ukahifadhi makusudio, ukaishi ndani ya makusudio ya yale majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ukawa muwahid, ukawa ni mtu wa tauhidi, kwa sababu majina yale yanakupeleka katika tauhidi. Na nimalizie katika Bulughul Marami kwa hadithi hii, an Usama ibn Zaid radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man suni'a ilayhi ma'rufun faqala lifa'ilihi jazakallahu khaira, mtu ambaye atakayefanyiwa wema akamwambia yule aliyemfanyia huo wema akamwambia jazakallahu khaira, Allah akulipe kheri, jazakallahu khaira, faqad ablagha fi thana, faqad ablagha fi thana, basi hakika atakuwa amerudisha hisani kwa ukamilifu. Faqad ablagha fi thana, mtu kakufanyia jambo jema, sio kusema tu asante, sio kusema tu asante. Uislamu Kuna jambo bora zaidi kwa kufanya jambo zuri, mwambie jazakallahu khaira. Ziko zingine zimekuja fi ahlika wa malika, pia zimekuja hivyo, lakini moja ni jazakallahu khaira, mwambie aliyekufanyia kheri, Allah akulipe kheri. Utakuwa umelipa hisani, utakuwa umelipa au umerudisha hisani kwa ukamilifu. Akhrajahu Tirmidhi wa sahahu Ibn Hibban, na hadithi Ibn Hibban ameipa daraja kuwa ni hadithi ambaye ni sahihi. Hiyo ni Bulughul Marami.